Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukitoa elimu kwa umma kama sheria ya EWURA namba 414 inavyotutaka tufanye hivi. Na leo nipo na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, Mhandisi Godfrey Chibulunje, ambaye tutazungumza mambo mengi kabisa katika kuelimisha umma na kuona mipango yake alionayo inaendana na utekelezaji wa sera za serikali. Ndugu mkurugenzi, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Pengine tuanze tu kwamba hivi karibuni ulikuwa na mikutano kama miwili hivi ya mawaziri ambao wanaiongoza EWURA, kwa maana ya kwamba waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, na walitoa maelekezo fulani. Je, hayo maelekezo umeyachukuliaje?
Asante sana Mr. Kaguo kwa kipindi hiki cha EWURA na Uchumi. Napenda nichukue nafasi hii pia kuonyesha furaha yangu kwanza kwa kupata nafasi ya kukutana na mawaziri wote wawili wa sekta ambazo tunazisimamia. Sekta ya nishati ambapo waziri wake Mheshimiwa Medard Kalemani na sekta ya maji waziri wake Mheshimiwa Jumaa Aweso. Kwa nadra sana haijawahi kutokea katika historia yetu toka taasisi hii imeanzishwa EWURA, tulipata bahati ya kukutana na mawaziri hao wote wawili. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo sisi tuna taasisi yetu ya EWURA inasimamia sekta muhimu za kiuchumi, sekta ya nishati na sekta ya maji, ambapo ni muhimu sana huduma ya maji ikafika mahali kote nchini na pia sekta ya nishati huduma zake zikafika mahali pote nchini kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tulipata maelekezo kutoka kwa viongozi hao katika maeneo kadhaa ambayo tunaanza kuyashughulikia.
Ninajua baadhi ya maelekezo pengine kwa faida ya watazamaji wa kipindi hiki muhimu, na mara nyingi wakituona watu wamekuwa wakifikiria kwamba tutazungumzia petroli, lakini leo petroli tunaiacha kidogo pembeni, ingawa bidhaa yake tutaizungumzia. Katika maeneo ya gesi ya kupikia inayotokana na petroli pia LPG, ni nini ambacho Waziri Kalemani angependa kukiona?
Kwenye upande wa gesi ya kupikia LPG, Liquefied Petroleum Gas, ambayo inauzwa kwenye mitungi, hiyo ni gesi ambayo inaagizwa kutoka nje ya nchi, inakuja kuuzwa hapa nchini. Tunafanya udhibiti katika eneo hilo, lakini kumekuwa kuna malalamiko kwa baadhi ya wafanya biashara ya huduma hiyo ambao si waaminifu. Tumeona kwamba kuna malalamiko ya watu kuuziwa mitungi ya gesi ambayo haina uzito unaostahili, mitungi ya gesi ambayo haina viwango ambavyo vinastahili. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tutaanza kuyaangalia, tutaanza kufanya kazi kubwa kuhakikisha tunapita katika maeneo yote ambako biashara hiyo inafanyika, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kutokana na mujibu wa sheria, lakini pia kutokuwaibia wananchi. Kwa hiyo tutaanza kuangalia katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba mitungi ya gesi inayouzwa kule na uzito ambao unatakiwa na hela ambayo analipa mwananchi iwe ile ambayo analipia kwa kile kiwango ambacho amenunua, lakini pia mitungi ya gesi iwe katika vile viwango na standard ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo ni zoezi kubwa watu walifanya katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wanapata huduma ambayo iliyo bora, lakini kwa gharama ambayo inastahili. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuwa sasa anaibiwa kuuziwa gesi ambayo ina upungufu au haina viwango ambavyo vinatakiwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa faida ya mpenzi mtazamaji ni kwamba EWURA ilivyoanza kwenye sekta ya petroli, tulijikita sana katika kuhakikisha mafuta, bidhaa ya mafuta inakuwa salama kuanzia ubora, kuanzia bei na miundombinu yake. Sasa tumekuja awamu hii ambayo sasa ni awamu nyingine ya kuhakikisha sasa tunahamia kwenye hii sekta ndogo ya LPG, na hakika Watanzania mtaona ni nini ambacho kitaendelea kuanzia sasa katika huu muda mchache ambao tuko nao.
kwa kuwa tumeanza phase, awamu nyingine ya udhibiti wa sekta ya petroli katika bidhaa ya LPG. Tukitoka kwenye bidhaa ya LPG, labda kwenye umeme, ni kitu gani ambacho pengine ulikipata kutoka kwa waziri tena Mheshimiwa Kalemani?
Kutoka kwa Waziri wa Nishati pia anasisitiza kwamba lazima kuwe kuna mipango inayoendana katika kuwekeza katika sekta ya umeme. Lakini kuna maeneo pia ambayo tumetoa leseni au vibali vya kufanya biashara ya umeme, wananchi bado wananunua umeme kwa bei kubwa, na ndio maeneo ambayo tunaanza kusimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme kwa gharama nafuu, ambavyo ni sawa sawa inavyokuwa kama maeneo mengine ambapo wananchi wanapata gharama hiyo ya bei nafuu.
Mkurugenzi mkuu, kwenye swala la vituo vya mafuta vijijini, ni changamoto ambayo tunaiona Watanzania kwamba watu kiuchumi wameendelea, kila mtu ana bodaboda, unaamka unanunua ya kwako huko kijijini, lakini matumizi ya mafuta kijijini nayo yana changamoto kwamba ujenzi wa vituo vijijini ukilinganisha na ule wa mjini unakuwa una gharama kubwa. Ni kitu gani ambacho unakuja nacho kwenye ujenzi wa vituo vijijini katika suala zima la kusambaza nishati vijijini?
Sana nashukuru sana. Hilo ni eneo moja muhimu pia kwenye huduma ya mafuta huko vijijini. Kama tulivyoona kwamba mijini huko huduma ya mafuta inapatikana kila mahali, lakini vijijini bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli, ambapo hata usalama wa watu umekuwa uko unahatarishwa kutokana na kwamba uhifadhi hata yale mafuta yenyewe watu wanahifadhi kwenye vyombo ambavyo si sahihi. Kwa hiyo tunataka kuja na mpango ambako tutakuja na mapendekezo na kuweka mifumo ambayo itawekeza uwekezaji ambao una gharama nafuu kwa vijijini. Vituo vya mafuta kwa vijijini viwe vya gharama nafuu, na ndio mpango tunakuja nao. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba mafuta yanauzwa katika njia salama, katika mifumo iliyo salama, lakini katika upatikanaji wake uwe rahisi huko vijijini. Kwa maana ya kwamba tutahakikisha kwamba madumu yanayowekwa mafuta kwamba hayatakuwepo tena huko vijijini, lakini vituo vinavyojengwa kule vitakuwa vya gharama nafuu na huduma hiyo iweze kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kuna mipango ambayo tunaikuja nayo ambayo itawavutia wafanyabiashara kwenda kuwekeza katika maeneo vijijini, lakini kwa gharama nafuu, ili huduma hiyo iweze kusambaa katika maeneo yote vijijini. Na kwa kufanya hili tunajaribu kushirikiana na wenzetu taasisi nyingine za serikali kama REA, sababu REA jukumu lao si umeme vijijini peke yake, bali jukumu lao ni nishati vijijini. Kwa mifumo hiyo itaweza kuwashirikisha wenzetu watu wa REA kuhakikisha kwamba wanapeleka huduma za mafuta ya petroli inafika vijijini, hata pia hata gesi sasa inafika vijijini kwa mifumo ambayo tutakuwa tumekuja nayo sasa mipya.
Katika maelekezo haya ya hawa waheshimiwa wawili ambao wamefanya timu ya pamoja kuiongoza EWURA, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso, ni nini alikuelekeza katika sekta yake ya maji?
Kwenye sekta ya maji changamoto zipo, lakini mambo makubwa mawili ambayo tutayasimamia kwa karibu sana. Kwanza, wiki mbili zilizopita tulitoa tamko na kuelekeza mamlaka za maji zisimamishe au zisitishe utekelezaji wa bei mpya ambazo zitakiwa zianze kutumika kuanzia Januari mwaka huu, lakini tuliona kama tusimamishe utekelezaji wa bei hizo kutokana na kwamba matatizo mengi ya malalamiko ya bili za maji ambayo tunaanza kuyashughulikia. Tunayashughulikia matatizo hayo ili kuhakikisha kwamba watu wanalipa bili zao za maji kutokana na jinsi ambavyo walivyotumia, bili halali ambazo si bambikizi, ambazo zinaendana na utumiaji halisi wa matumizi ya maji na watu wakalipa bili ambazo zinastahili. Lakini lingine, kwa mamlaka za maji sasa tunaangalia uwezekano wa kuhakikisha kwamba tunafuata vile viwango vya mita zao za maji ambazo zitakuwa zinaeleza ni mita aina gani na viwango gani ambavyo vimepitishwa ili mita zile ziweze kutumika katika mamlaka zote hapa nchini. Kwa hiyo tunaangalia kwa karibu masuala ya bili za maji, lakini pia na mita stahiki katika mamlaka za maji zilizokutumika katika maeneo yote hapa nchini.
Pengine Mtanzania mtazamaji anaweza kujiuliza kwa nini ulisimamisha bei na wewe ndio uliotoa bei? Sasa kwa faida ya watazamaji, pengine Zungumzia ule mchakato wa bei. Wazungu wanasema matia tarifu, kwamba ni bei za miaka mitatu, sababu baadhi ya watu wanadhani ulitoa mwezi wa saba alafu kafika mwezi wa pili ukasema hamna. Pengine Watanzania hawa ungewafafanulia kwamba bei zako unazozipanga nyingi za mamlaka ya maji zinaenda kwa miaka mitatu mitatu, na pale katikati kadri unavyoenda kufanya uchambuzi umekuja kugundua na ibe mpikizi. Pengine njoo na hilo swala.
Bei za maji au bei za sekta husika zinapangwa kwa muda wa vipindi vya miaka mitatu mitatu ambayo tunaita multi year tariff. Na hii inasaidia hasa kwa mamlaka husika kuweza kujipanga katika utekelezaji wa majukumu yake kwa kipindi cha miaka mitatu. Inakuja na business plan ambayo itakuwa inaelekeza ni maeneo gani ambako hiyo bei inayoongezwa au kama kuna kupunguza ni maeneo gani ambayo mambo yatakuwa yamefanyika. Kwa maana ya kwamba kunaangalia labda gharama za uendeshaji ambazo zinakuwepo, pia mishahara ya wafanyakazi, miundombinu kuendelezwa, kuboreshwa, madawa ya maji kwenye mitambo ile na mambo mengine mengine. Kwa hiyo inakuwa ni plan ya muda wa miaka mitatu inaangaliwa, ikishaona inafaa basi ndio hapo bili inakuwa imepitishwa. Sasa katika utekelezaji wake ndio tukaja kugundua miaka miwili ya kwanza ilishatekelezwa, ubaki mwaka wa mwisho sasa ndio utekelezaji wake, ambako tumekuja kugundua kuna malalamiko mengi sana ya wateja wa maji ambako inaonekana kwa bili zao haziko sawa sawa. Kwa malalamiko yamekuja mengi sana. Kama tulivyosema hapo kipindi cha nyuma, malalamiko yote yanayopokelewa pa EWURA ni 60% ya malalamiko hayo yanahusiana na huduma ya maji. Lakini pia katika 60% hiyo ya malalamiko ya maji, 75% ni malalamiko yanahusiana na ankara za maji. Kwa hiyo tukaona itakuwa ni busara zaidi tuweze kulifanyia uchunguzi jambo hili kwenye eneo hilo ili tuweze kujiridhisha jinsi gani wananchi ambavyo hawatendewi haki. Kwa hiyo baada ya kupata majibu kutoka hapo ndio tutakuja kutoa maelekezo mengine kuhusu utekelezaji wa hizo bili za maji ambazo kwa tumeshazitoa.
Ya, pengine kuendana na hilo nadhani Mheshimiwa Aweso amekuja na hili lakini akitaka kutibu bili bambikizi kwa lugha yake ambayo anaisema yeye ni bili bambikizi. Je, kwenye usomaji wa mita kama mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, unayedhibiti mamlaka zote, unaweza kutoa tamko gani kupitia kipindi hiki cha EWURA na Uchumi?
Kama tulivyosema hapo nyuma, tunatoa tena tamko kuwaelekeza mamlaka za maji washirikishe wananchi kusoma bili zao za maji. Tunakuja na utaratibu tutawaelekeza, lakini kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashiriki katika usomaji wa bili za maji. Utakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa kuna kadi ambayo msoma mita ya maji anakuja atasoma mita, atasign, na wewe kama mteja utasign ile karatasi na ndio inakuwa bili yako, zile unit ambazo zinaonekana pale itakuwa ndio bili yako ya kila mwezi. Lakini kuna mabadiliko ya teknolojia hapa sasa tulivyo tunavyoongea. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuja na mfumo ambao utaushirikisha wananchi kusoma bili zao za maji, kwa maana ya kwamba bili itasomwa, message itatumwa kama vile ambavyo tunapokea bili zetu za maji kwenye simu zetu, basi kabla bili yako haijaletwa italetwa kwenye mfumo wa message kuonyesha kwamba mwezi huu tumesoma bili yako ya maji, unit tulizokuta ni kiasi hiki. Kwa hiyo tunaomba uthibitishe kama unakubaliana, then ile message ukishairudisha kama unakubali, bili yako itachapishwa. Kama hukubaliani nayo, basi tena itabidi kwenda kuangalia upya ili iweze kurekebishwa na bili iweze kutoka hapo. Kwa hiyo tunakuja na utaratibu ambao utakuwa ni shirikishi kwa kila mwananchi au mteja wa maji atashirikishwa katika usomaji wa bili zake au mita yake ya maji.
Ya, pengine tukimalizia mazungumzo yetu, neno la mwisho kwa mawaziri wetu hawa.
Sisi kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba sekta tunazosimamia ni sekta muhimu sana katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, na sisi tuko tayari kusaidia mawaziri wetu na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunakwenda spidi hiyo ambayo walikuja nayo wao, na sisi tuhakikishe kwamba tunasaidia nchi katika kuendeleza kufika katika yale malengo makuu ya serikali iliyojifikia katika kwenda Tanzania ya uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tutatekeleza yale waliotuelekeza ili tuweze kutoa majibu sahihi na nchi iweze kusonga mbele.
Ya, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, na hapa ndio tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu, mahojiano yetu kati yangu na kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, akizungumzia masuala mbalimbali kama maagizo ya waheshimiwa mawaziri wa nishati na maji ambao ndio wenye mamlaka ya kuilea EWURA Walivyoagiza, walivyokutana katika mkutano wake pamoja na EWURA ili kuhakikisha kwamba udhibiti unakuwa ni chachu ya maendeleo ya Tanzania katika sekta ya viwanda, lakini pia kuinua uchumi wa nchi. EWURA na uchumi kwa maisha yako. Ninaitwa Titus Kaguo, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji. Kwaherini.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na